Ni jambo zito hili, simama. Unakaaje? Jambo zito hivi la jicho. Sema kikao cha wanaume kinasema,
Kikao cha wanaume kinasema Hakuna kutoa jicho.
hakuna kutoa jicho. Tutalinda jicho.
Tutalinda jicho.
Tutalinda majicho yetu na ya vizazi vyetu. Kwa kifupi tumekataa USHOGA.
Tumekataa USHOGA.
Sema tumekataa USHOGA.
Tumekataa USHOGA.
Kikao cha wanaume kinasema, hakuna USHOGA.
Kikao cha wanaume kinasema Hakuna USHOGA.
Keti. Nikuchane live hapa sasa. Kuna wengine mna bahati mbaya, matoto ya kiume ndo mengi. Bora uzae mwanamke, unasema hata akiwa malaya sawa. Kaka, bora mtoto wako awe malaya kuliko ni kuangukia USHOGA. Mwenyezi Mungu ni stiri kwenye kizazi changu. Alafu nyinyi mnawapa platform. Mnaenda mna comment. Oh, ukienda ku comment kwenye page ya shoga, maana yake umemwambia Mwenyezi Mungu wewe sio kitu. Mungu haupo. Mtu anajifananisha kama mwanamke, anapaka lipstick, anatoboa hereni, anatoboa pua, anapaka vitu mdomoni, anavaa magauni, anavaa mawigi kama mwanamke, anafanya hivi, anachamba watu. Nyinyi mnamsupport. Wallahi naapa. Nikiapa hivyo nimemaanisha. Kwa sababu hata mlevi akikasirika anaongea lugha yake. Garabi, nimekuona na watoto wako babangu. Watoto wako wazuri wa kiume wapo kwenye gari. Lazima uwe na uchungu nao na kesho yake, kesho yao. Lazima uwe na uchungu nao na kesho yao. Baba mmoja Marekani kule aliletewa mtoto wake, huyu hapa. Mzee akaanguka hapo hapo, kafa hapo hapo. Na kipindi kilikuwa kinaruka live. Iko YouTube ile account. Na ile video labda kama umeifunga. Ni laanatullah alladhi lahu milki samawati wal ardh. Allah subhanahu wa ta'ala aliangamiza Sodoma na Gomora, watu wanaingiliana. Leo tunaona ni kawaida, hali inazidi kuharibika, watoto wetu wanaharibika, jamii na maadili yanaporomoka, ni kama vipofu hatuoni. Wanaume hamuoni baba, hamuoni mambo yanavyoharibika. Kila mtu yuko kimya, wanaogopa kufa, wanaogopa kuuawa. Mimi Allahu yaalam, Mungu ndiye mwenye kujua maisha yangu mwisho wake. Lakini siwezi kuacha kuongea ukweli, kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu anayeishi maisha marefu. Sifa ya mtumishi wa Mungu ni kuongea ukweli kwa jamii. Na mimi niko tayari kuongea ukweli maisha yangu yote.
Yes sir.
Uone, ona huu umati huu. Nyosha kama una mtoto wa kiume. Utajisikiaje baba? Mtu anamchezea mwanao wa kiume. Nijibu mwanaume na kuuliza wewe mwanaume, utajisikiaje mtoto wako wa kiume kaharibiwa? Utajisikiaje baba? Sasa as a man lazima ulinde kizazi chako. Kizazi chako hakiwezi kulindwa na mtu yeyote isipokuwa wewe mwenyewe. Linda watoto wako. Usikubali mtoto wako wa kiume kwenda kwenda ovyo huko. Usikubali. Mkague mwanao, umetoka wapi? Muulize mama yake, huyu namkagua huyu yuko sawa? Kagua watoto wako. Hali ni mbaya. Ukiongea tu haya mambo haya, ukiongea tu haya mambo wanataka kukuua. Mimi walinifuata huko, bwana tuache maisha yetu IPM, tukome. Mwanaume anaweza kusema nikome. Nikome. Mwanaume. Inauma, inauma. Inauma, ni hatari. Kiongozi wa dini hawezi kuwa tu toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. No. Sio target hiyo. Ingekuwa target ningewaambia njooni tu wanaume, hamna masharti, njooni, wangejaa humu kama target ilikuwa ni kujaza. Lakini lazima ifike hatua tuongee ukweli kwa jamii. Tuambiane kama wanaume tunaenda wapi? Maadili yako wapi ya Mwafrika? Kama mwanaume anaweza akavaa gauni na tunaona ni kawaida. Hamuoni? Mnaona. Hamwezi kuongea, mnakaa kimya kwa sababu sio mwanao, eh? Ni jirani yako, lakini atakaa na mwanao, atamwadapti. Mtoto wako atapokea chembe chembe zake. Nani anajua kesho yake?
Nyosha mikono yako miwili, sema Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Kisaidie kizazi chetu.
Kisaidie kizazi chetu.
Saidia mtoto wa kiume.
Saidia mtoto wa kiume.
Vita, thank you. Vita iliyopo ni kupambana na mtoto wa kiume sasa hivi. Sio wa kike tena. Thank you. Ni kupambana na mtoto wa kiume. Mmoja ni mchungaji mwenzangu alinifuata huko, kanifuata Garabi, alinifuata baba hotelini, tuko Zanzibar. Kaja usiku saa 7. Kajua kuna tatizo, nikafungua mlango. Kaja na taulo. Angalia, mbona kiuno kimeenda hivi? Anakuja hivi, IP. Kafika pale kakaa kwenye kitanda. Kaja, sasa siwezi kuwa na wasiwasi kwa mwenzangu huyu. Kumbe hadi sisi wachungaji na tumeanza kuliwa. Ni hatari nakwambia. Ananiambia una kifua kizuri, ananishika hivi. Kaambia vipi wewe mwanangu? Yaani nisimle lili nije nikukule wewe?
Hatari.
Mikalio ina manyoya hiyo kama nyani. Kesho asubuhi nikapanda ndege. Ilikuwa narudi na boti, nikapanda ndege. Sikutaka hata kusubiri. Hali ilivyo mbaya. Mpaka wachungaji. Mwenyezi Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora. Akasema siwezi kushindana, siwezi kushindana na wanadamu.
Yes, yes.
Akachukua ardhi akaipeleka juu, afa akaigeuza, akafunika. Siwezi kuona uchafu wa namna hii. Wanasema kule ukusim bi yaumil qiyama wala ukusim bi nafsi lawama ayahsabu linsanu an lan najma idhama bala kadirina ala nusawiya banana bali yuridu linsanu yafjura amama yashalu ayana yauma alqiyama. Allahu subhanahu wa ta'ala ya lal jalal wal ikram, anaapa mimi Allahu subhanahu wa ta'ala ninaapa kwa siku ya kiyama na ninaapa kwa nafsi itakayojilaumu. Nyinyi mnadhani kuwa sisi hatuwezi kukusanya miili yenu? Hatuwezi kukusanya miili yenu nyinyi mnavyodhani. Tufanye yote wanaume, tusimkufuru Mwenyezi Mungu kupita kiasi. Tunakosea kama wanaume, lakini tusifike hatua tukahalalisha Mwenyezi Mungu alichoharamisha. Mimi niko tayari maisha yangu yapotee tu kwa kusema ukweli, kwa sababu sikuitwa, sikujiita. Mungu aliniambia kuwa mtumishi wangu. Mimi nitamani kuja kuwa afisa wa jeshi. Ndio maana unaona napenda majeshi. Yaani nitamani, ndo ndoto zangu toka zamani, nije kuitumikia Tanzania kwenye majeshi. Mungu akupenda, ndo niko kwenye majeshi ya mapambano ya Mike. Nashukuru kwa hilo. Huenda ningekuwa afisa ningeshakufa muda mrefu. Sasa mimi ni mtu wa kusimamia hivi, nanyoosha maelezo. Watu wa Mungu, tusimamie jamii yetu. Hakuna kusima. Kama mwanaume atashindwa kusimamia majukumu yake, nani atasimamia? Wewe ndo baba, wewe ndo kichwa cha familia. Unakimbia, nani asimamie? Mnaogopa, mnarudi nyuma, mnaogopa. Kama huwezi kusimamia haki, nani asimamie haki? Nyosha mikono yako miwili. Sema, Mwenyezi Mungu.
Ya Mwenyezi Mungu,
nisaidie mimi na familia yangu.
Nisaidie mimi na familia yangu.
Na kizazi changu.
Na kizazi changu.
Kisipotee.
Kisipotee.
Kisiharibike.
Kisiharibike.
Amen.
Amen.